Changafu kweli. Haya, nimefuatana na viongozi wenzangu. Ninaye waziri mkuu mstaafu Mzee Pinda yuko hapa maarufu na nawapenda kweli watu wa Iringa. Ninaye naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mpogoro, mwenezi mmeshamuona. Nina wagombea ubunge wako hapa. Ninaye Mheshimiwa Lukuvi, ninaye Mheshimiwa Jessica, ninaye mjumbe wa NEC na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Iringa na viongozi wengine wengi. Hii ndiyo Iringa. Na mimi tangu nimeingia Iringa jana, kweli na mimi nimeanza kulinga. Mmenipokea vizuri sana, najisikia raha. Na leo hii asubuhi nafika hapa Nyororo, mapokezi bado ni mazuri. Ndugu zangu, ninabaki na deni kubwa, lakini ninawaomba kitu kimoja. Nikiwaomba mtanikubalia? Nikiwaomba kweli mtanikubalia? Ninaomba tarehe 28 asubuhi na mapema mniletee wagombea udiwani wote wa CCM pamoja na mgombea udiwani wa hapa Nyororo. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa Mkombozi, ndiyo jina lake. Msije kikawa jina lile halikuandikwa kwenye vitabu mkatafuta Mkombozi mkamkosa. Jina lake anaitwa Mkombozi. Basi naomba mumlete Mkombozi kwa ajili ya kukomboa kata hii hapa. Lakini nawaomba sana mniletee David. Huyu kijana namfahamu, alikuwa ofisa tawala wangu kule Arusha. Alifanya kazi nzuri, na ndio maana alipoamua kuja kugombea sikumkataza, kwa sababu nina uhakika atafanya makubwa katika jimbo hili. Ninaomba mumlete kwa kura nyingi. Lakini pia ndugu zangu wa Nyororo, na mimi ninawaomba kura nyingi sana. Tumetoka mbali katika kipindi cha miaka 5. Hata hapa Nyororo hapakuwa na umeme namna hii. Hapa mitambo yote ya mawasiliano imefungwa hapa. Tukishafika hapa, hata kama mtu na misheni yako nasema nitakukuta kwenye maminara. Nasema uongo ndugu zangu? Hapa ndipo Nyororo. Lakini ninafahamu changamoto zilizopo. Nimefurahi maelezo mazuri yaliyotolewa na mgombea ubunge kwamba mnahitaji hili barabara la kwenda Mtwango ili mkatwange maendeleo. Ni kilomita ngapi hiyo barabara? Kilomita 40. Na mnasema mbao zote zinatoka kule. Magari mangapi yanapita kwa siku? 200. Kweli kabisa. Lakini kama yanapita 200, si yanapita kwenye barabara, maana yake hayakwami. Najua ninyi mnataka lami, si ndio? Nimewasikia, naomba mniachie tulione lipi la kufanya kwa ajili ya maendeleo ya baadaye. Ninafahamu pia mna changamoto, baadhi ya vijiji havijapata umeme, lakini pia mna matatizo ya maji. Kituo cha afya kimeshapatikana, panahitaji madawa ya kutosha. Ndio maana nawaambia ndugu zangu, haya yote na yale mengine nitakayokuwa naelezwa na mbunge wenu David, kijana wenu, tutayabeba. Tufanye hii kazi iliyobaki ya kuchagua, kwa sababu sasa hivi sisi ni wagombea, na ndiyo maana tumekuja hapa, na mimi nimekuja hapa kuja kuwaombeni kura, mtupitishe kwa kura nyingi. Na ndugu zangu wa Nyororo, ninawaomba msijali vya vyama. Kama uko Chadema, mpe tu anayegombea wa CCM, usione wala kigugumizi. Hata ukiwa ACT, hata ukiwa NCCR Mageuzi, maendeleo hayana chama.
Tumejenga kituo hicho cha afya, wanatibiwa CCM tu. Msifanye makosa mkachagua wa kuwabagua, mtawajua hata kwa lugha zao. Ninaomba mtuchague, mturudishe madarakani ili tukafanye kazi kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote. Nyororo oye! Wakina mama oye! Wakina baba oye! Ndugu zangu, nina mikutano mingi mpaka Mbeya leo. Nimewasalimu, ninawaheshimu, ninawapenda. Ninawapenda, ninawapenda. Mmeona na kakipara kapo, si ndio? Ndio huyo huyo mnayemuonaga. Ninawaombeni kura, mengine tutayafanya pamoja. Mungu awabariki sana. Wangapi watanipa kura? Hebu tunyoshe hivi, kushoto kulia, kushoto kulia. Nyororo oi! Nyororo, nyororo, maendeleo, David, umoja, CCM. Nawashukuru sana ndugu zangu. Hapa kuna idadi ya watu wangapi? Sikilizeni basi jamani. Wangapi? 88,000. Haya, nimewaelewa. Nimewaelewa, ndio maana mlete madiwani watakao kwenda kujadili hayo ya halmashauri. Hiyo hiyo ni kazi ya madiwani wa CCM. Nyororo oye! Asanteni sana ndugu zangu, Mungu nawashukuru.
Nasema wapinzani watateseka sana. Jamani, jua lile literemke mama. Wapinzani